Nikutana na my brother Nyoshi El Sadat na ni kwenye miaka 20 ya Twanga Pepeta. Kwanza natumaini watu wengi hawakutegemea kwamba ungekuwepo hapa. Uwepo wa Nyoshi hapa leo na mahusiano yake na Asha Baraka, sababu kulikuwa kunaonekana kama kuna crush fulani ilitokea hapa. Uko vipi uhusiano wako na uwepo wako hapa wa leo unauzungumzia vipi?
Ya, unaona kama kisi aliongea ule ni dada yangu. Aliongea, unajua ule ni anapenda kufurahisha watu. Lakini kiliecho kati ya yeye na mimi watu hawajue. Na mimi nalisema hata kama wakanisema vibaya, kwa hiyo alinileta hii nchini mwaka 90, mwaka 91. Unaelewa? Kwa hiyo ule ni mkubwa kwangu. Hata kama kanisema vibaya siwezi kumrudishia kwa sababu anamheshimu na ni mkurugenzi mwenzangu, lakini ananizidia kwa kila kitu, kwa sababu mimi nimeanza. Unaelewa? Na wale wakati alikuwa anaongea kwa utani, watu walichukulia sema ameongea kwa nani? Na kwa sababu alinialika na ningekuwa na bifu na yeye singekuja hapa.
Kuna nini ambacho watu wengi hawakifahamu between Nyoshi El Sadat na Mama Asha Baraka, ukiachana na haya ambayo tunayaona ambayo yanaendelea kwenye mitandao, yanaongelewa kwenye masuala ya media na nini?
Yeah. Tasema tu watu wasimchukulie yeye ameongea ni kama ile kueleza tu watu hivi na hivi, lakini hakuongelewa kwa ubaya. Kama aliongelea Kiswahili ndio anatamani nijue Kiswahili, kwa sababu nikajua Kiswahili ni furaha yake. Kesho naweza kukutana na Mheshimiwa Magufuli, lazima niongee Kiswahili fasaha. Naweza kukutana na Mheshimiwa Rais Kikwete mstaafu na mawaziri wengi naweza kukutana nao, lazima nione naongea Kiswahili fasaha, na yeye atapata furaha sana kweli. Mtoto mwalimu kama Nyoshi sasa nishajua Kiswahili. Na kitu kingine, na kwa kweli nalisema mimi kiukweli, mimi sijazaliwa na Kiswahili. Mimi sijazaliwa na Kiswahili. Kiswahili nimekuja jo kujifunza mara nyingi hapa. Mimi nalikuwa naongea kwetu, nimezaliwa na kuta watu wanaongea French. Kuanzia baba, mama mpaka kaka zetu. Tumekulia tunaongea French. Kiswahili nimejifunza. Hata Lingala nimejifunza. Kama gisi watu wanaweza kujifunza English, Kichina. Uko na sema, mimi ni Mswahili. Mimi ni Mumanyema, kabila yangu Mumanyema wa Kongo, Mswahili. Inaongeaka Kiswahili ndio. Lakini mimi sikujifunzia Kiswahili. Uko naelewa, mimi nimekulia Kifrench zaidi sana. Yeah.
So far umefikia wapi kwenye improvement za Kiswahili chako baada ya haya maneno maneno pia?
Baada ya maneno Kiswahili yangu inafika, mimi naongea Kiswahili jinsi mimi naongeaka. Ndio hivi ningejua Kiswahili sana wakati nilikuwa bado ningali kijana. Sasa kwa miaka nilikuweko nayo siwezi tena kuijua, naijua, lakini sio aseme taijua sana, lakini najua kwa sababu nikiongea watu wananisikia. Najua kuongea Kiswahili, labda matamshi yangu ndio sio nzuri. Kiswahili naongea kana najua.
Umekuwa kwenye bendi muda mrefu sana. Twanga Pepeta leo hii wanatimiza miaka yao 20. Umepita kwenye baadhi ya bendi mbalimbali kama FM Academia. Haukufikiria kuifanya kitu ambacho kimefanyika leo hii hapa, kwa japokuwa sio bendi ambayo uko nayo sasa hivi?
Enzi nalikuwa huko jo ilikuwa nani yangu ya kufanya hivyo. Na mimi nalipenda sana nifike tufanye, maana tulikuwa kwa sisi tulikuwa tunafanya miaka 5, tukafanya miaka 10, tukafanya miaka 15, na nalikuwa na mambo tufanye miaka 20. Basi kakuja kutokea nimefanya kitu changu. Unaelewa? Na FM nayo ilibaki pia jina ipo tena. Na kuna jinsi tena kusema sasa tutafanya miaka 20 kwa sababu FM Academia haipo tena. Wenyewe wamesha kubaki na bendi yao na jina ya bendi yao. Unaelewa? Na mimi nishafanya bendi yangu. Na wengine wamesha kuchukua jina nyingine. Sasa inakuwa vigumu, lakini mimi huzuni yangu nalikuwa nataka nisherehekee miaka 20 ya FM Academia.
Ugumu ni upi kuwafanya nyie wote mrudi pamoja? Ni ugumu ni nini? Ugumu ni upi kuwafanya nyie mrudi pamoja sasa labda? Kwa sababu tumeona huku kuna watu ambao wamekuwa wakiondoka lakini wamekuwa wakirudi kwenye bendi na nini.
No, mimi tayari ninakuwa na kitu changu. Mimi unaona mimi nikishaenda hivi sirudi yake nyuma. Unaona? Mimi nikienda sirudi yake nyuma, sipendage kushindwa. Na ndio maana unaona niko tu naendelea tu na kuamsha dude. Dude naendelea na kuamka. Yeah, na karibuni natoa kingine dude kali sana. Ya, na ndio hivyo.
Unaamsha dude always, lakini story ambazo zimekuwa ni nyingi kuhusiana na umri, umri umeenda sasa. Nyoshi ana shughuli nyingine ya kufanya, amezidi kung'ang'ania muziki wa bendi na nini. Lolote la kuzungumzia kuhusiana?
Mimi umri mingi watu kiswa nanyona wasifikira seme Nyoshi El Sadat anesha kwa mkubwa sana.
No, niko mkubwa kwa sababu naona kawia sana kwenye game. Mimi sio mkubwa kama kina Kofi, kina Papa Malo anaendelea na muziki. Uko unaona? Mimi na Jibe jo tuko sawa kwa miaka, Jibe Mpiana. Unaelewa? Tuko nayo tunaendelea, kina Ali Choki bado wapo. Ndio vile kwenye muziki kuikalake mkubwa wala mdogo. Sawa, ingekuwa kama kufata ukubwa, kama kina Bichuka ameshaanza na bado weko juu kina Bichuka, naona ona Sikinde na tisha. Uko unaelewa? Sikinde bado weko juu. Si wengi wakubwa weko pale kuliko sisi, wanaendelea. Hakuna umu unaenda, ni strategy ya muziki tu.
Sawa. Hadhi ya muziki wa bendi imeonekana kushuka kwa namna fulani kutokana na kupungua kwa zile shows, kumbi zenu za kufanyia muziki, kukaongezwa muda. Swala la muda limeonekana kwamba sio tatizo. Nini kingine kifanyike labda ili muziki wa bendi hadhi yake na heshima irudi?
Sio mimi naongea. Watu wengi walikuwa wanashasema muziki wa Deso na shuka. Wakati Bogo semetoka watu walisema nini? Walisema nini? Muziki wa dance Nyoshi ameurudisha. Sio mimi. Watu wameongea na wameona matunda. Nimefanya nani yangu watu bala. Leo Twanga pia wamefanya. Unaona? Na Jome nimeonesha mfano. Unaelewa? Maka muziki wa dance upo, hawezi kushuka, hawezi kufuata siku moja. Kuna vitu tu fulani vikakuja sawa, itarudi tena zaidi. Aki mimi nimeifanya inaanza kuonekana tena. Na sio mimi nazungumzia, na ni media iko inaongea. Sio Nyoshi Media.
Sawa sawa. So far mipango imekaa vipi, projects na nini?
Mipango inakaa vizuri, neshamaliza video ya pili. Kuna vitu tu fulani ndio tunarekebisha rekebisha. Baada ya hapo tunamaliza kila kitu. Wataona maana naendelea tu na kuamsha dute. Alitalala. Nikizani ulikuwa hapa. Nimekuja tu napiga vyombo. Na mimi peke yangu. Umeona wewe mwenyewe. Nijaribu tu kuamsha dute ukumbi mzima ukalipuka. Nikakata watu wote.
Nini ambacho Nyoshi ataondoka nacho leo kutoka kwa wadogo zake Twanga Pepeta? Nini ambacho Nyoshi ataondoka nacho kutoka kwa wadogo zake Twanga Pepeta leo?
Kitu gani nimeona?
Utaondoka nacho pia.
No, mimi wamefanya vizuri, nimeona choreography yao, wamefanya strategy, wamevaa kama ninja. Inapendeza. Najua muziki unatakikana strategy. Najua maana uko na lobogo seko juu. Niko na ma strategy mingi tu. Na bado yeye ni kidogo. Sijafungua faili yangu. Nikishatoa hiyo single nyingine inakuja, nafungua faili nyingine ya strategy.
Sawa sawa.
Ya
Mmoja kati ya making wa mavazi kwenye upande wa muziki wa dance. Usiku wa leo tungependa kufahamu ni shingapi kutokea juu mpaka chini Nyoshi El Sadat ametupia leo.
nikizani naweza kusema wewe mwenyewe unaona. Mese semage tena bei, nikasema bei watu watasema mimi nimenani. Nikizani unaona kama nguo hii sijanunua hapa, hawezi kuiona hata ukaangalia kiato. Unaona kiato inaendana na nguo na kofia. Naweza kusema kama yote sijanunua hapa, hiyo nimenunua nje, nimetumiwa nje, nimekuja nayo toka kitambo wakati nimetoka Ulaya. Sijatumiwa, nimekuja nayo wakati nimetoka Ulaya, nimetoka Uholanzi. Njoo nalikuja hii, sikuwahi kuvaa.
Kwa ni bei ghali sana.
Hiyo yote naweza kusema nalinunua euro 700 kwa ujumla. Unaona hii ni Versace.
Yeah.
Ni Versace, unaona? Ni Versace. Unaona?
Sawa sawa.
Yeah.
Bei ghali sana. So
Mimi nikaongea watu wanasemaka sasa Nyoshi anapenda tu kuongea. Lakini mimi nazaaka nguo ya bei chini, ya bei juu, ya bei zaidi. Na mingi Mungu kanijalia mimi kwa sababu familia yangu yote wengi katika 100% nikizani 40 weko nje. Uko nasikia? Labda mimi jo niko Afrika tu, wengi weko nje. Na ndio maana unaona mimi nikataka kitu, nikaona kwenye catalog, napiga tu simu, natuma message, wananiletea.
kwa unaweza kusema kwenye maisha ya muziki wako kinachomaliza hela nyingi sana ni mavazi, uvaaji.
No, unaona mwanamuziki ni kupendeza. So unaona hata Twanga Pepeta amependeza. Mwanamuziki ni muonekano. Unaona, unaweza hata unanunua vitu vya bei chini, lakini mtu atakuwa na kisu unapendeza, watasema huyu mwanamuziki ajue kuimba lakini anajua kuvaa.
Anapendezaka kila siku. Najua kitu pana muziki kinavutia watu kwanja kuvaa. Usionekane saa zingine uko kivingine, uonekane kabisa kimwanamuziki. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki halisi. Nimezaliwa leader. Nimezaliwa leader, naelewa muziki wanataka nini.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.